Mnachanganya sasa nyinyi. Msichanganye nyinyi. Nyinyi mnahusika mshindi wa
Ismail Juma.
jamani, naomba watu wote hata ambao tayari mmeshakimbia, chukua maji mkakae kwenye ngazi.
Miaka mingapi?
Tuache hapa chini waamuzi na wanahabari tafadhali sana.
Andika na namba yake ya usajili. Nipe namba ya usajili. 03. Hakikisha awe 21 unaandika namba.
Msiposikia sauti hii ya kiaskofu sasa, jeshi linaingia. Namba 2, huyu atakuwa ni msafara lazima. Atakuwa ndere lazima. Tutii sheria bila shuruti. Hapa tuache nafasi, tuende kwenye ngazi. Tuende kwenye ngazi jamani, tusiohusika hapa chini.
Jumanne, nipe namba yako ya usajili. Namba ngapi? Niambie kaza jina.
RTO yuko kamili hapo kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri.
Joseph Sulia. Suli, Unatokea wapi? Arusha.
Namba 4 anakuja yule.
Asante. Miaka mingapi? 29. Haya.
Jamani, tuwe tunawashangilia washindi basi tuwape.
Bakari Jumanne, unatokea wapi?
Ah, jamaa kama vile wote wanatoka laini moja.
Arusha yote Manyara hii. Orio. Saita wewe.
Pita na gari yako, pita na gari, pita na gari.
Mimi naitwa Ismail Juma.
Ismail Juma, na umekimbia saa 1 na dakika 3 dakika 4.
Swali moja na kane.
Na vipi mashindano kwa ujumla na hali ya hewa ya Mbeya na Babati kule?
Hali ya hewa ya Mbeya na Babati ni sawa, lakini barabara sio kuna
Kuna mwinuko. Unafikiri shida umepata shida wapi tokea ulipotoka kwenye milima? Naam. Nikupongeze kwanza Ismail Juma kutoka Babati na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa nafasi ya kwanza katika kilomita 21 kwa lisali 1 na dakika 4.
Ila mafanikio ni kufanya mazoezi kwa bidii, ndio siri ya mafanikio.
Pengine ulishawahi kushiriki mbio nyingine zaidi ya mashindano mengine zaidi ya leo?
Yeah. Nimeshiriki mashindano ya nje ya nchi
Kama wapi?
China, Brazil na Marekani.
Na pengine huko matokeo yako yalikuwaje?
Sio mbaya, ni nzuri.
Ha?
Ni nzuri.
Ulishinda kama ulivyoshinda leo?
Nafasi ya pili, ya tatu.
Ernest Sule, nimetokea mkoa wa Arusha. Kwenye mbio hii, mbio nimeanza mwaka 2002, sorry. 2002 mkoa wa Arusha. Nilifanya zoezi pale 2003 nikabahatika kuajiriwa na jeshi la magereza. 2004 nikawa huku Kiwira kwenye mafunzo ya jeshi. Nilipomaliza 2005 nikaendelea na mazoezi. 2009 nikabahatika kwenda Spain. Mbio yangu ya kwanza nikakimbia pale nchini Hispania, nikawa mshindi wa tatu.
Wakilishi kazi wa Umoja wa Mataifa. Tupigie makofi jamani.
Nikaenda Portugal, Ureno, nikawa mshindi wa tano 2009 hiyo hiyo.
Asante sana Ambassador, tunashukuru sana. Utende vyema safari baba,
Nikarudi nikakaa mpaka 2014 nikabahatika kwenda nchini China 2014 nikacheza, nikawa mshindi wa pili, mshindi wa kwanza, mshindi wa kwanza mara mbili, nikawa mshindi wa tatu, nikarudi nikakaa 2005 nikaenda tena nchini China. Kwa hiyo hii mbio naizungumzia, yani hii mbio ni nzuri sana kwa sisi wanariadha, lakini watu wengi wanaiogopa, wanaona ni mbio ambayo ni ngumu, lakini sio michezo ngumu, ila inachukua muda mpaka upate mafanikio. Natakiwa ujiandae, ujiheshimu, inataka nidhamu sana ya hali ya juu.
Kwa jina naitwa Bakari Jumanne kutoka Singida. Haya mashindano ni mojawapo ya changamoto ili ni kama vile ajira tuseme. Ni kama vile ajira, ni kama vile biashara jinsi wanavyofanya watu wengine. Kwa hiyo mashindano nimeshiriki, hii ni mara ya 4 half marathon. Kwa hiyo mashindano yakiwako kwa mengi tutaweza kushiriki hapa na kwenda kushiriki nje za nchi kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya mazoezi Kwa ajili ya kujiandaa zaidi na zaidi kufanikisha haya mashindano. Nashukuru sana.
Unawazungumziaje washindi wa kwanza na wa pili?
Mshindi wa kwanza jinsi alivyojipanga katika mazoezi yake, ndio maana amefanya vizuri kwa ajili ya ile kwa kujiandaa kwake. Na mshindi wa pili kwa ajili ya kujiandaa kwake ndio maana ameingia wa pili, na mimi wa tatu kwa sababu nimejiandaa mimi na jinsi kiwango changu kilivyofikia.
Kwa nini wote mmeshinda wa kaskazini tu? Ina maana huku wa kusini hatuwezi au vipi?
Kila kitu kinawezekana na sio kwamba kaskazini ndo wanashinda au kusini hawezi kushinda. Inaona kila kitu ni mazoezi, kufanya mazoezi kila siku, ndio maana tunaweza kufanya vizuri.
Okay, ni kabila gani wewe?
Mimi ni Mnyaturu.
Mnyaturu. Okay, shukrani sana.
Amin.
Karibu LOLEZA TV.